Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Naweza nikasema kwamba historia imeendelea kuandikwa ndani ya klabu ya Yanga. Utulivu wa hali ya juu, timu ambayo imekamilika kwenye kila idara. Msimu huu tunasema kwamba wanajitapa wenyewe, hasa kutokana na namna ambavyo wamefanya vizuri kwenye hatua ya makundi wakiwa na alama 13. Sasa tayari upande wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutangaza kikosi bora ambacho kimeweza kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi. Klabu ya Yanga imefanikiwa kuwaweka wachezaji watatu kwenye kikosi bora kwenye hatua ya makundi kwenye upande wa kombe la shirikisho. Na hapa kama kawaida nitakwenda kukutajia wachezaji ambao wamefanikiwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Nitakutajia orodha ya kikosi chote cha wiki. Lakini karibu tuweze kuangazia kikosi bora cha hatua ya makundi kwenye upande wa kombe la shirikisho. Bechil Beni Sahidi, golikipa wa US Monastir, ndiye ambaye ametajwa kuwa ni golikipa aliyefanya vizuri zaidi kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Ndiye golikipa ambaye ameweka utulivu zaidi langoni mwake, hivyo moja kwa moja ametajwa kwenye kikosi bora kwenye hatua ya makundi. Lakini pia Saadi Rado Ouni ambaye anakipiga ndani ya klabu ya USM Alger amewekwa kwenye kikosi bora kwenye hatua ya makundi kama beki wa kulia ambaye amefanya vizuri zaidi. Wakati huo pia Mohamed Hamoud ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri naye pia amewekwa kwenye kikosi bora kwenye hatua ya makundi kutokana na ubora wa hali ya juu ambao ameweza kuonyesha. Lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati Wonli Kolibali ambaye anakipiga ndani ya klabu ya ASEC Mimosas naye pia amewekwa kwenye kikosi bora kwenye hatua ya makundi pamoja na beki Bakari Nondo Mwamnyeto. CAF wameweza kumweka beki huyu ambaye amekuwa na utulivu wa hali ya juu na ameonyesha ubora wa hali ya juu kwenye michuano ya kimataifa, hivyo moja kwa moja ametajwa kwenye orodha ya mabeki ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto na orodha wa Yanga. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati, mfumo wa 4-5-1, Yannick Bangala ndani ya klabu ya Yanga ameingia kwenye kikosi bora kwenye hatua ya makundi. Tunafahamu Yannick Bangala kwenye eneo la katikati namna ambavyo ameweka utulivu, kwa hiyo ametajwa moja kwa moja na CAF. Wakati huo pia Mohamed Lashen ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Future naye ni kiungo mwingine ambaye amewekwa kwenye orodha moja kwa moja kwenye orodha ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri. Lakini pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji Haikeul Shikahou ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Monastir moja kwa moja amewekwa kwenye kikosi bora kati ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri. Lakini pia kwenye eneo la wachezaji wa pembeni Mustafa Fati ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Pyramids amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri. Lakini pia Paul Askwaa wa Rivers United naye amewekwa kwenye kikosi bora cha wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi. Wakati huo pia Fiston Kalala Mayele akiwa ni mshambuliaji pekee kwenye upande wa michuano ya kombe la shirikisho aliyefanya vizuri kwa sababu amechangia mabao 4 kuliko mshambuliaji yoyote. Ukienda kuangalia kina Bobakari wao na mabao 3 tu, lakini pia kumbuka Mayele ana magoli 3 lakini pia ameassist mara moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amechangia mabao 4 ndani ya klabu ya Yanga, na ndio maana moja kwa moja amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi bora cha wiki kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi bora kwa upande wa kombe la shirikisho.